Mke wangu,
Naam mpenzi wangu.
hebu lete hilo jacket langu, naona nimelisahau bana.
Sawa.
Nachelewa sana. Oh.
Ila limechafuka chafuka kidogo lakini liko sawa.
Ah, ili napigia pigia bana. Si unajua kule kazini lazima uwe uko very very cute.
Sawa basi, kazi njema mpenzi.
Ah, sawa baby, mimi acha nifike hapo.
Eh.
Alafu baadaye nitapitia pale kwenye ile site yetu ya ile nyumba yetu mpya. Kwa hiyo wewe fanya kazi tu, mimi acha nichukue ile gari. Ah, jioni nikulete nini mpenzi wangu?
Lete yogurt na keki.
Ah, kila siku yogurt ubadilishi.
Eh, ndo nazipenda.
Okay. Bye.
Aya, bye.
I love you.
I love you too.
Okay. Oh yeah. Ndio kazi. Ah, ready to go. Ah, bye bye.
Bye.
Mke wangu, hebu njoo, kuna kitu nimesahau kidogo hapa.
Naam. Sawa mpenzi.
Tuna huku mlango huko na shida shida baby.
Sawa.
Njoo niacha naenda kazini nayo hata uniambie. Sasa sijakupa pesa matumizi.
Ah, hata ilikuwa ni sawa.
Shika hii 1000. Sijui sababu utanipikia nini.
Nakupikia wali na nyama.
Ah.
Mm.
Unajua hicho ndio chakula ambacho nakipenda sana. Alafu mke wangu kikipika yani, hey, mashallah.
Si najua mimi mtoto wa Tanga.
Sawa basi, mimi acha niwahi kazini. Alafu kulikuwa na kitu nilikuwa nasahau. Yule kijana wa kazi akija, utamuonyesha aeke wale mabata chakula na wale kuku pia weke ile kienyeji improved yenye nileta jana. Sasa pia usisahau kuwa anafaa kulima lima. So unaona mazingira hapa kwetu pia yamekuwa chaka chaka kidogo. Hiyo mimi sitaki wewe mke wangu ufanye kazi za chokesha chokesha mwili wako. Wewe kazi yangu ni kunifurahisha mimi, kupika chakula kizuri. Sasa taonana jioni. Uwe na siku njema.
Haya.
Bye.
Bye, kwaheri.
Ah, okay, bye. Love you.
Haya, love you too.
Karibu dada, nilikuwa naomba nikufate na shangazi.
Fanya vizuri, maana nilikuwa nimekusahau
Haya, twende zetu.
Asante.
Unaona hapa mtaani bro. Angalia mali safi.
Vipi habari za huko?
Huko kwema, sijui huku kwenu, maana nikupeza kitambo kweli.
Tulia kwanza. Kama ni mgeni.
Mali safi, naona kama ndio naweza kuingia sasa hivi kutoka jiji.
Uko vizuri pia, nashukuru.
Change huko niangalie.
Ndio vizuri, naona kumebadilika badilika
Sijui ni wa wapi.
Kisha
Ala.
na kuna maduka siku hizi,
Fanya uchunguzi baba, ile mali niachie, ile mali niachie.
Eh?
maendeleo lakini
Ile mali niachie.
Vinatembea kwanza, tuna vinatembea kwanza.
Ile mali niachie mimi bro. Ile ninajua kuimiliki nitaimiliki.
ndio hivyo bana, kwa town
Ile mali niachie.
Yule sio wa huku yule.
hapa nako.
Shona.
Tunasemaje ile mali niachie na kila kitu nitafanya ile mali niachie.
Yale mambo yetu yule sio wa huku. Bibi ya bosi.
Naam.
Uko wapi?
Mimi hapa.
Oh.
Kunani tena?
Kwema lakini.
Kwema.
Sasa hizi
Nzuri.
hivi naweza uliza kama kuna kazi labda hivi naweza fanya.
Kulikuwa kuna kazi ya shamba nimeagizwa na mume wangu. Alafu wale mabata pia ameambiwa weke chakula.
Eh.
Kuna chakula ilikuja pale ndani utawekea mabata na kuku.
Basi sawa, nitolee basi nianze na hiyo ya kupata mifugo ya chakula kwanza, alafu kazi nyingine utaonyesha baadaye.
Sawa.
Bibi ya bosi.
Naam.
Tayari nishamaliza.
Oh. Basi utamgoja aje akulipe, maana mimi hajaniachia pesa za malipo.
Lakini bibi bosi, samahani lakini kama nitakusumbua. Maana mimi tangia asubuhi sijala kitu chochote yani. Yaani hapa nilipo sasa hivi nina njaa. So kama una kitu chochote hata kama mabaki wewe nipatie tu, nitakula nitashukuru.
Ah, sawa, mmebakisha mchele hapa, acha nikuwekee.
Ah, sawa.
Haya.
Sawa. Nashukuru sana bibi ya bosi kwa kunisaidia na chakula maana da nilikuwa nina njaa sana. Sasa acha nikatafute wewe Fadhili, alafu nitakuja nimalizie kazi baadaye.
Haya. Haya, msichelewe.
Ah, sawa, mimi naenda.
Haya.
Odi. Wenyewe.
Ah, karibuni, kuna ugeni.
Ah, shikamoo.
Karibuni. Marahaba, karibuni jamani.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba, habari za mtokako?
Salama.
Salama, siku wazima, sijui nanyi.
Ah, pia sisi twashukuru Mungu. Karibuni, acheni waletee viti.
Ah,
Haya, karibuni jamani.
asante.
Asante.
Karibuni. Ehe, habari za mtokako?
Salama.
Salama, sijui nanyi na hapa.
Si pia twashukuru Mungu anasaidia.
Nani huyo?
Hivi unajua Zura.
We, nimekwambiaje hilo jina? Mimi sitaki bwana.
Kwa nini? Sio tafa Zura ama?
Mimi si nimekwambia uniite Zuu.
Sawa basi tuache. Hivi nini yuko Fadhili nitampata?
Hayupo, yuko za kishambani huko.
Ngapi?
Shambani.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nini?
si nitafanya ile maneno basi.
Maneno gani?
Mimi nakupenda. Mimi kwa nakupenda.
Mimi nimekwambia sikutaki, naja kusema Fadhili.
Ah, usinipende basi. Ah, usinipende.
Haya. Shika njia uondoke.
Sawa. Kwaheri. Akija mwambie nimemsalimia.
Wewe si unaenda huko huko, utaenda mwambia huko huko muone vile. Masuruale tu.
Ah, sawa sawa jamani, sawa.
Naam, Mama Latifa. Naona umekuja na ugeni hapa.
Eh, huyu ni dadangu.
Naam.
Naomba ujitambulishe.
Asante mwenyekiti. Naitwa Tunda. Huyu hapa ni dada yangu, natokea Mombasa.
Naam.
Huku nimekuja kama mgeni kuwatembelea.
Karibu sana, jisikie uko nyumbani. Na Mombasa umetokea upande gani? Maana Mombasa ni kubwa, kuna Likoni, kuna Bamburi, kuna Kisauni.
Mimi nimetokea Mombasa Bamburi.
Okay. Karibu sana. Sasa Mama Latifa, umefanya jambo la busara na la heri, kwa sababu kijijini huku wageni wanakuwa wengi na wengine wanafanya mambo yao yale yasiyojulikana.
Naam.
Ili hata huyu ametoka mjini huko. Kwa hiyo umefanya vizuri kumleta hapa, kumtambulisha kwa mwenyekiti. Hivyo acha nichukue madaftari yangu angalau ni msajili kama mwenye kijiji, japo hata kaa kwa muda vile, lakini pia itakuwa ni vyema nijue wanakijiji wangu ni wangapi. Naam, umesema jina lako unaitwa nani?
Tunda Ali.
Tunda Ali. Haya, niseme karibuni sana, na wakati mwingine kukiwa na wageni kama hao tunawakaribisha hapa kijijini. Jisikieni mko nyumbani.
Asante kwa kunipokea.
Haya jamani, Mama Latifa na mgeni wetu dada yako, karibuni, mjisikie mko nyumbani.
Asante.
Siku nyingine pia mtutembelee bwana, msikae sana hivyo mjini huko bwana, na mtuletee mazuri ya mjini huko.
Asante.
Haya, karibuni tena.
Kaka, nina salamu zako.
Salamu za nani tena siku
Yule rafiki yako Mashaka ankuja hapa nyumbani akakuulizia, nikamwambia yuko huko shambani, amekuja.
Anasemaje? Haujamuuliza alikuwa ananiuliza nini?
Mimi sijui, nimemwona na furaha tu, ndo nikasema hebu nikuulize kaja kukwambia nini.
Okay, sawa, acha niweke jembe ndani na panga.
Kwema tena?
Kwema, nashukuru. Mbona? Kuna tatizo?
Nakuona venye umepumua Eh.
Mashaka ndo ameniulizia. Pengine kuna issue ya kazi, unajua yule ni rafiki yangu wa kiti cha kwanza. Huwa akipata mchongo wa kazi ni nini, kufyeka, kupasua miti nini, kulima.
Oh.
Huwa anakuja na nicheki, tunaenda kupiga zote jipya. Sasa sijui kuna jipya gani limetokezea.
Basi sawa, baadaye mtafuta.
Sasa acha nimcheki alafu tutaongea, unajua mimi
Sawa, acha ni.
Niambie Mashaka.
Ah, mimi nashukuru, sema tu kuumwa kidogo, matatizo madogo madogo pale nyumbani, kwa mwana kichwa, mafua. Si unajua tena kazi za vijana hizi, kwenda kulima nini, hizo kuna kazi ndogo ndogo kufanya hizo.
Nimekuona unapita nikasema acha nikuitie kidogo tupate kikombe cha chai ndo tuendelee na mambo mengine. Otherwise kuna mazuri gani pengine?
Oh, maana mimi nilikuja kwenu nikakutana na dada yako hapo, nikamuuliza wewe uko wapi, ndo kaniambia umeenda shambani.
Ah, jana nilikuwa shambani jana. Nilikuwa shambani.
Eh.
Nilikuwa shambani nikafanya kazi nyingi kule, nikafyeka, nikalima, nikarudi nyumbani kuchelewa, ndo dadangu akasema umenitafuta. Sasa sijui kulikuwa na ajenda gani, maana tuko na mambo mengi ya kufanya. Jua ni rafiki yangu wa kitu cha kwanza hapa kijijini, hakuna mtu ambaye anisaidia kama wewe. Wewe ndio kila kitu kwangu.
Oh. Sasa kuna issue nimepata. Boss Jabali alikuwa amenipa kazi ya shamba na kuna ule kule kwa shambani kuna mjengo fulani pale bado haujaisha vizuri, lakini tunataka tumalizie. Sasa kazi kama hiyo sasa. Sasa sio wasemaje kiwewe?
Kwa kuna mjengo.
Kuna kazi ya mjengo. Sasa kazi kama hizo ni zetu.
Ah, basi mwanangu, ni mambo yetu hayo amba.
Tuzipige hizo kazi kaka, maana maisha sasa hivi magumu.
Mambo yetu hayo, ndo mambo yetu hayo.
So unaona?
Kwa hiyo issue nyamazia hivyo hivyo issue.
Eh.
Kama ni mjengo tu, kazi ndogo kumalizia nyumba, tunaweza piga sisi wawili yani.
Eh.
So usijali kwa hapo.
Lakini hiyo kazi kaka, kukoroga simiti ile ujue.
Ndo mambo yetu hayo, kung'ang'ana maisha. Acha tupige chai tuone venye itakuwa.
Mm.
Huo mchongo mimi nautaka sana. Wewe ni rafiki yangu bana. Chochote chenye unataka hapa kijijini, uko na njaa, unaona ukifika pale nyumbani, ukitole dazu yule dadangu, yule kama dadako bro.
Mm.
Wewe mwambie hata kama uko na njaa, uko na nini, mwambie weka sufuria kwa jiko, nipikie sima lunch nikule.
Oh.
Mbona chachelewa da, kuna nini?
Sawa, sawa, haina shida,
Lete chai.
haina shida bro, nimekuelewa.
Utakuwa nje. Utakula nini chai? Mami, hivi pleni niko sawa tu, haina haja nile na kitu, niko sawa mimi.
Ah, chochote chenye utasema kiletwe mimi nitakula, haina shida.
Mamri yako? Mfungie mama matatu. Wewe bro, enjoy chai. Unajua saa hii kusaidiana hapa na pale.
Mm.
So kama kindo cha sukari pia. Acha niweke hapa. Sasa unakumbuka ile juzi tulikuwa pale maskani, tulikuwa tumekaa kwa ile benchi.
Lile benchi pale.
Ukashuka ile mali safi.
Eh, eh.
Uliona? Mtoto mweupe hivi wa height ya kiasi alikuwa na sijui dada yake yule dada Latifa na hapa kijijini.
Nakumbuka. Nakumbuka, nampata. Yule namfahamu sana.
Sijui dada yake.
Huenda kawa ni dada yake, maana kidogo wamefanana.
Wewe mwanangu, fanya mambo.
Huenda kawa ni dada yake.
Fanya mambo. Ule mimi yani namgotea mbaya yani.
Mm.
Fanya mambo. Yaani ule mimi nikimpata bro, uko na zawadi kubwa kwa mimi kwenye maisha yako.
Sasa wewe,
Fanya mambo bro.
sasa bro, kuhusu yule wewe niachie. Mambo yangu sana.
Ndio maana nakubali, ndio maana nakubali.
Kuhusu yule wewe niachie. Asi.
Oh.
Kuhusu yule wewe niachie kaka.
Hapo acha tu.
Kama kila kitu mimi nitaua mchezo.
Ah.
Alafu wewe unamalizia. Mimi nitaanza, utamalizia.
Nitashukuru bro.